Lakini mtu ambaye anaishi kwa neno lake la Mungu haogopi chochote, haogopi chochote. Kuna watu mkitoka hapa mkienda kule kwenu, mkifika huko kwenu huwa mnajificha, yaani unazungukia ndani mwenu mle mle mpaka unaondoka, unaogopa asikuone watu. Unasema baba, kijiji chetu kuna wachawi baba, kina wachawi balaa. Ukitoka kidogo utakutana na wachawi. Unaweza kuwa unaona naongea maneno mepesi kwa sababu hajakukuta. Siku moja nikaenda kwa watu fulani, wakaniambia mjomba, huyu jirani yetu sio mtu mzuri, ni mchawi sana, amekula watoto wake karibia watatu, kawala kwa uchawi, ujilinde ukienda kwake. Nikasema hamna shida, mimi nimeokoka. Basi kweli nimeenda pale, akaniambia kijana, njoo njoo njoo. Nikaenda kwake, hebu tukae hapa tuongee. Kwanza kuongea ongea naye, nikajua mzee huyu anaanza nini, akiniambia niende ndani sitaenda. Akiniambia njoo karibu ndani, basi mimi ndani kwake siingii. Na wala hivyo hapo ananiambia sasa kijana, hebu tuingie ndani. Nikasema yale yale alikuwa nawaza, nikasema la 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 la, naingia ndani, ila sasa si akiniambia nikae sikai. Asikuwa ameweka uchawi wake pale kwenye makochi yake. Kufika pale ndani ananiambia tukae tukae tukae.